Nitaamini
Nuru ya Asubuhi.
hadi mwisho, nitaamini.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo ametupa neema tena ya asubuhi ya baraka ambayo ameifanya, na tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mungu kwa uzima ambao ametujalia tena. Na ni heshima yangu nichukue nafasi hii kushukuru maongozi ya kituo cha televisheni ya Zoe TV pamoja na crew nzima ya Zoe TV. Niseme kwamba Mungu awabariki sana kwa kunipa nafasi na muda tena kwa ajili ya kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuendesha kipindi cha Morning Glory. Na ningependa kujitambulisha tu kwa majina yangu, naitwa Christopher Tarimo. Mimi ni mchungaji msaidizi katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God hapa Ubungo, miongoni mwa wachungaji wasaidizi chini ya mchungaji wangu na baba yangu na mama Paul Mlokozi, na najisikia furaha na fahari sana kuwa chini ya uongozi wao pia, na kwa kibali chao pia niko mahali hapa. Nasema kwamba Mungu awabariki sana. Na kipekee kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya maono haya makubwa ya huduma hii ambayo Mungu ameweka ndani ya baba yetu na askofu wetu mkuu Daktari na mchungaji wetu Barnabas Mtokambali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaufikia ulimwengu kwa neno la uzima. Na hii hasa naona ndio inatoa maana ya uzima kwa wote, Zoe TV. Huu ni uzima ambao una spread kuanzia Tanzania na kote kote ulimwenguni, maana mahali pengi ambapo tunafuatiliwa. Na wakati huu niko hapa kwa ajili ya jambo hili la kuendesha kipindi hiki cha Morning Glory. Na kabla hatujaanza basi maombi ya Morning Glory, nipende kuleta neno la Mungu kwako kwa ufupi kabla ya kuanza maombi haya. Na kimsingi ni maombi ya kumshukuru Mungu. Niombe nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba mwema, katika jina la Yesu, hakika nimeuona uaminifu wako tena katika siku hii ambayo umeifanya, na wewe ni Mungu unayetupa siku, nasi hatuna budi kusema asante, tukikushukuru na kukushangilia wewe utupae neema ya uzima huu Bwana. Asante kwa ajili ya kituo hiki, asante kwa ajili ya wahudumu wote na crew nzima ambayo Bwana inatenda kazi mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye ameungana pamoja nasi sasa anapoamka ili kukutukuza na kukushangilia na kukuhimidi wewe. Lipo neno lako mbele yetu, na kusihi sasa ukaseme na mioyo yetu, ukaseme na moyo wa mtazamaji huyu na msikilizaji huyu, Bwana ukakutana naye. Katika jina la Yesu najitisha chini ya mamlaka yako, kanitumie kwa utukufu wa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Penzi mtazamaji, neno la Mungu ambalo tunakuwa nalo kwa ufupi lina kichwa kinachosema inenee mema siku mpya akupayo Bwana Mungu wako. Inenee mema siku mpya akupayo Bwana Mungu wako. Tunapoongea kwa habari ya siku mpya, tunajua kabisa kwamba hakuna siku inayokuja isiyoamriwa na Bwana. Yeye Mungu ndiye anayefanya nyakati na majira yote. Kwa hiyo kila siku inayokuja anaiamuru yeye. Yeye ndiye mratibu wa siku. Jana ilipita, imekuja leo tena ni mpya. Na ndio maana tunaposema nene mema siku mpya akupaye Bwana Mungu wako. Na viumbe vyote duniani ambavyo Mungu ameviumba vinafurahia siku mpya. Kuna wanyama wa aina mbalimbali, utawaona matendo yao, wengine na sauti za namna mbalimbali kunapofika alfajiri. Ndege na namna mbalimbali wana sauti zao na makundi yao wakisherehekea siku. Lakini hata kuku wale unaofuga pale nyumbani pia nao wana sauti zao katika kuipokea siku, wanamshangilia Mungu. Sasa kama hawa viumbe wengine wote ambao sio wanadamu wanaweza kufanya haya ya kumshangilia Mungu, maana yake sisi wanadamu ni zaidi, maana tumeumbwa kwa namna ya pekee sana kuliko viumbe vingine vyote. Na ndio maana andiko hili lipo kwa ajili yetu na somo hili lipo kwa ajili yetu. Tunaenda kutazama neno la Mungu kutoka katika Zaburi ile ya 118 na mstari ule wa 24. Ndio neno letu utangulizi. Zaburi 118 mstari wa 24. Andiko anasema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, naam, tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ndiyo aliyofanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia.
Mwandishi wa Zaburi hii ya 118 hajatajwa ni nani, lakini huyu mwandishi ana dhamira ya kuonyesha umuhimu na ubora wa siku ambayo Bwana ameifanya. Na inawezekana kabisa kwamba dhamira ya mwandishi huyu anaisherehekea siku ama anasherehekea ushindi wa siku baada ya kupitia mambo magumu. Inawezekana kuna mazingira alikuwa amepitia magumu katika siku yake ya jana, kama ambavyo wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wa Zoe TV, inawezekana usiku wa leo haukuwa mzuri sana kwako. Kwa maelezo yako unajua ni mazingira gani umepitia katika usiku wa leo. Haukuwa mzuri, haukuwa mwema kiasi hicho. Mwingine alitamani kwamba light ya asubuhi ingefika mapema kwa sababu ya mapito ya magumu ambayo amepitia. Mwingine amekosa kabisa usingizi, akawa na nightmares. Lakini Bwana anasema siku aliyoifanya tu ishangilie. Hiyo ndio mwandishi huyu katika mazingira kama hayo ya kwako ambayo umepitia na wewe ukatamani kuiona siku, ndivyo alivyotamani. Maana anatamani siku nyingine inapofika basi mambo yatakuwa mazuri. Ndio maana anasema siku ndio hii aliyoifanya Bwana. Maana katika shuruba zote na adha zote ambazo nimepitia katika usiku, lakini siku ni hii imefika, nami nina kila sababu ya kuishangilia na kuifurahia. Haleluya, haleluya. Na mwana wa Mungu, nikwambie kabisa, tunaposema tuinenee mema siku aliyotupa Bwana, tunamaanisha kwamba Mungu ametupa neema katika ndimi zetu kunenea mema siku. Katika ulimi wako Mungu amekupa uwezo. Tuna uwezo wa kunena tukanena baraka ama tukanena laana, na haya yote yakatokea. Sasa katika kunena baraka ama laana, ni wewe uchague kwamba unanena nini. Hebu fikiri katika maisha yako, ni nini ambacho unaongea, unatabiri nini juu ya maisha yako? Unajitabiria mabaya? Na nikwambie kabisa kwamba hakuna mtu anayetamani mambo magumu katika maisha, lakini tunajikuta tukinena negative zile tunazoziona, madhaifu yale ambayo tunayoona tunaakiri. Mimi unajua ni mgonjwa sana, ugonjwa wangu huu, ugonjwa wangu huu umejimilikisha. Lakini hapana, tunatakiwa tunene uzima, tutamke uzima na uzima unakuwa, maana uzima ni kwa ajili yetu, na Mungu ameachilia uzima kwa kila mtu aaminie. Haleluya! Kwa jinsi hiyo tunaposema tunene mema kwa siku ambayo anayotupa Bwana, tunamaanisha kwamba Mungu ameweka neema hiyo kwenye ndimi zetu, ametupa sisi tunene, tutamke tunataka nini. Unataka siku yako iweje? Unapoianza siku unataka iweje? Iwe ya namna gani? Maamuzi ya kwamba siku iweje yapo kwenye uwezo wa ulimi wako. Ndio maana katika Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 mpaka 21, Mithali sura ile ya 8 mstari wa 20 mpaka 21. Mithali sura 18 mstari 20 na 21 anasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Tazama, tumbo lako linajazwa maneno kulingana na maneno unayoongea wewe, ndiyo yanakushibisha wewe, na matunda ya midomo yako Maana yake ndiyo yanayokujaza, ndiyo yanayokushibisha, ndiyo yanayokufanya uishi. Yaani maisha yako ni vile unavyojinenea, unavyojitamkia. Kile inapoanza siku unaanza kusema mimi unajua ni wakufeli, mimi ni wakupata hasara, pengine ni biashara zako, unaanza kutamka mambo mabaya, mimi ni hasara tu, mimi ni hiki. Kweli inakuwa hivyo hivyo. Kila inapofika jioni unaanza kulala ni manunguniko kwamba leo nimepata hasara tena, nimekuwa hivi. Kumbe ulipoianza siku ulianza kwa kunena mabaya, mambo magumu. Kwa hiyo ndio unaoyavuna. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili kwamba katika uwezo huu ambao Mungu ameweka katika ndimi zetu, kwamba tunaweza tukanena mambo magumu na yakawa, ama tukanena mambo mema na yakawa. Mauti na uzima katika uwezo wa ulimi. Anasema waupendao watakula matunda yake. Wanaofuata ulimi huo watakula matunda yake. Maana kwamba umenena mabaya utavuna mabaya hivyo hivyo, umenena mema utavuna mema katika maisha yako. Hebu Mungu akusaidie mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ili tubadilike. Badili kauli zako, badili maneno yako, matamko yako unayotamka juu ya watoto wako, juu ya familia yako, unayotamka juu ya mke wako, juu ya mume wako. Unasema huyu hafai, yuko hivi, huyu hana akili kabisa, mtoto huyu amenishinda, amefanya, yani yoyote chochote unachotamka kwamba ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako na maneno yako. Hebu tamka mema, umba mema, sema mtoto huyu, oh, ni wa baraka. Ni wa baraka ndani ya familia yangu, ni wa baraka ndani ya jamii, ni wa baraka kwa taifa, ni wa baraka kwa mataifa pia. Tamkie mema, na Bwana naye anafuatilia yale maneno unayotamka, ndiyo atakayoyatenda. Unapotamka mambo mabaya, adui naye yupo tayari anasikiliza kwa makini sana na anafuatilia kwa haraka, anatekeleza haraka sana. Inakuwa hivyo hivyo. Ah, mtoto huyu amekuwa korofi, mtoto huyu amekuwaje, mume huyu sijui amekuwa wa namna gani, haeleweki, mke huyu haeleweki, amekuwa ni mchepuko, amekuwa sijui vitu gani. Hayo yote unaumba mambo magumu. Ni kweli kuna mazingira ambayo yanatokea ni halisi, tunaona jambo hili kabisa ni gumu kweli, huyu ni mgonjwa, tunaona ugonjwa, madaktari wamethibitisha, na huyu tabia zake tunaziona na jamii inajua, lakini sio kazi yetu kuendelea kukazia juu ya zile tabia mbovu tunazoziona juu ya huyu mtu, juu ya mke wako ama mume wako, zile tabia ambazo hazikupendezi, yale ambayo hayakupendezi, sio kazi yako kuendelea kuyasementi, kuyafanya yaimarike kwake, yaumbike, ila tuna kazi moja ya kuharibu. Tumia ulimi wako vizuri sasa, kinyume na yale unayoyaona katika uhalisia, kwenda kuharibu, kuvunja, maana tumepewa uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajua kabisa katika kuinenea mema siku, tunainenea kwa sababu pia adui anajua, shetani anajua sana. Unajua huyu ni mwizi na ni muuaji na ni mharibifu. Ana jambo lolote jema ambalo analifanya katika maisha ya mtu. Japo wakati mwingine shetani anaweza akawakamata watu fahamu zao katika ushawishi mkubwa, wakaona kama mazingira fulani kana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kinatokea cha maana, lakini ukweli ni kwamba hakuna lolote shetani anaweza akafanya kwa mtu lenye faida zaidi ya hasara tupu. Na kwa kuwa anajua vizuri kwamba katika ndimi zetu kuna uwezo huo wa mauti na uzima, anakuwa karibu sana na vinywa vyetu. Ndio maana kila wakati mtu unakuta anatamka magumu, tamka laana, analaani tu, pasipo yeye kujua anachokifanya. Kwa hiyo shetani anafuatilia na kuyatekeleza hayo kwa upesi sana, na kwa kuwa anajua hayo, anatusubiri na kutuwinda mchana kutwa kuangalia maneno yetu. Na tunapotamka kinyume sasa na yale tunayoyaona, ndipo siku yetu tunasema inabarikiwa ama imebarikiwa na Bwana. Nikupe shauri kwamba anza kutamka mema juu ya siku yako. Anza kutamka kile unachotamani kwamba kiwe kwenye siku yako. Najua tunapoianza siku, Mungu amefanya vitu vya ajabu sana. Siku inapoanza, kama mtu una tabia ya kuamka alfajiri na mapema, ukiangalia kwa macho yako utaona namna ambavyo dunia inapoingia kwenye siku nyingine, mianga yake inapoanza, inapochomoza, na Mungu alivyo wa ajabu, Mungu wa uzima. Amesema lile jua lile la asubuhi, kwa wale wanaoamka mapema, jua la asubuhi, Mungu ameweka faida ya uzima. Mungu anajua kwamba tunahitaji uzima. Ina vitamin D ambayo ni natural. Sasa hebu fikiria mambo kama haya. Kama Mungu anatuwazia uzima, sisi tunajiwazia mauti. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Lazima tubadili mitazamo. Badili mitazamo, badili mtazamo wako, badili kufikiri kwako, badili maneno yako. Hebu jinenee mema, tamka tu mema. Yeye Mungu kazi yake atafanya. Sisi kazi yetu ni kutamka tu. Kazi yetu si ni kutamka tu. Yeye Mungu atafanya. Tamka alafu Mungu akafanye. Kuliko tamka mabaya alafu bado unalalamika, oh Mungu mimi labda hanisikii, Mungu hanioni, mimi Mungu hanijali, mimi nimeacha, Mungu ameniacha, hanisikii tena. Hapana, maneno yako ndiyo yanayokuua, ndiyo yaliyokujaza. Kwa hiyo uharibifu ulionao unaoona katika maisha yako umetengenezwa na wewe mwenyewe. Mungu atusaidie sana ili tuweze kutumia ndimi zetu katika hali nzuri ya kuleta faida katika maisha yetu na familia zetu na ndoa zetu na nyumba zetu, kazi zetu, ajira zetu. Tamka mambo mazuri, tamka mambo mema kwenye kila unalolifanya ili kwamba Mungu naye akafanye. Na kila unachokitamka, kila unachotamka lazima ndivyo kitakavyokuwa. Kwa jinsi hiyo, ukitamka uzima utakuwa mzima. Hata kama dalili zote zinaonyesha kwamba wewe ni mgonjwa, madaktari wamethibitisha, vipimo vyote vinasema, na aina ya ugonjwa umetajiwa, ni kweli wamesema wao, wamethibitisha, lakini una uwezo wa kubadilisha huo usemi ama uhalisia ambao umeonyeshwa na madaktari hawa, ukasema tofauti, ukakiri uzima. Unajua neno la Mungu katika Zaburi hiyo hiyo 118 mstari ule wa 17 ukisoma pale anasema ukiri kwamba sitakufa bali nitaishi, ili kufanya nini? Yasimulie matendo makuu ya Bwana Mungu. Mungu wetu anataka tuishi ili tusimulie matendo makuu, yaani mambo yanayotutendea kila siku. Ndio maana inapoitwa leo, kila inapoitwa leo, Mungu anayo mambo makuu anataka kututendea. Kwa hivyo tukisimama katika hayo, katika Bwana, hakika tutauona wema wa Mungu, na Mungu kwetu ni mwema kila kuitwapo leo. Haleluya, haleluya. Unapokiri kwamba sitakufa, unapokiri kwamba mtoto wangu huyu hata feli, ni wa kufaulu, unapokiri kwamba mume wangu huyu ni wa kwangu, sio wa kushare na wengine, itakuwa, kwa sababu unavyotamka ndivyo itakavyokuwa. Usikubali kutamka vinginevyo. Uwe mtu wa kubadili. Tubadilike, badili mitazamo yako, badili maneno yako ili yafae kwa ajili ya kujenga maisha yako sasa na ya baadaye. Na tunapoishangilia siku, manake ni dhahiri kabisa tunapopokea siku na kuifurahia siku, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ametuzawadia siku. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumtukuza na kumshukuru. Ndio maana mwandishi anasema ndio siku aliyofanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Hakuna mtu anayeweza kupewa zawadi kwa namna yoyote alafu asifurahie. Tunapopewa zawadi huwa tunaonyesha furaha. Haijalishi ni zawadi ni ndogo kiasi gani, ni kubwa kiasi gani, lakini maadamu imeitwa zawadi, tunaishangilia ama tunaipokea kwa shangwe na furaha. Na sisi tuna kila sababu ya kuipokea siku kwa furaha mbele za Bwana, kwa sababu Mungu wetu huwa siku zote daima anatuwazia mema, ila sisi wenyewe ndio tunaoharibu yale mema anayotuwazia Mungu kwa maneno yetu. Maneno yetu kama alivyosema katika ndimi zetu tunaweza kuua ama kufanya uhai. Hebu tusimame katika upande wa kuponya. Tusimame katika upande wa uzima. Nikupe shauri mtazamaji wangu, simama katika upande wa kutamka mema yenye uzima na wala sio mauti. Tuache kutamka mauti ili tumuone Mungu kila siku, tuwe tunamtukuza Mungu katika siku anazotupa kuendelea kuwepo. Unajua wengine wamelala hawajaamka, wewe umeamka. Unajua wengine wamekuwa na shifti hawajalala, lakini sote kwa pamoja ambazo tuna uhai tuliojaliwa tumeianza siku. Na ndio maana tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya siku. Tunapoingia katika maombi yetu sasa ya siku ya leo ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya siku alitupa, niombe tuangalie neno la Mungu katika Timotheo wa kwanza. Angalia Timotheo wa kwanza sura ile ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari ule wa kwanza na wa pili. Anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombi, ama maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Narudia, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mstari wa pili, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili nini? Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Naona Mungu anavyotuwazia mema. Na Mtume Paulo anapoandika kwa Timothy sura ya pili anakumbusha kwamba tunapoianza siku, manake kabla ya yote, kabla ya lolote nataka kulifanya, hebu sala na dua. Tunaelewa utamaduni wa watu wengi, hasa nisemee wa Kristo, tunapoamka ama tunapolala tunakuwa na dua ama maombi, sala, kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Sasa na tunapoianza siku pia tunapokuwa na maombi yale ya kumshukuru na kumtukuza Mungu, ndio maana Paulo anasema kabla ya mambo yote anataka dua, sala, maombezi na shukrani vifanyike kwa ajili ya watu wote. Watu wote manake ni kuanzia ngazi ya familia yako mpaka taifa. Ndio maana ya watu wote, sorry. Na kwa jinsi hii, ili tuwe na amani, utulivu, ustahivu na hayo yote. Yapo mambo mengi ambayo tungetamani kuyaona yakitendeka katika nchi yetu ama katika taifa letu ama katika jamii zetu na familia zetu ama katika taasisi zetu.
Hakuna asiyependa amani, utulivu, ustahivu, watu kuheshimiana. Kila mmoja anapenda maisha kama haya, maisha ya kistaarabu, hakuna mtu asiyeyapenda. Lakini yanapokuwa vinginevyo, maana yake ndio Mungu anatuangalia tunatamka nini kwenye mambo haya, tunatamani yatokee? Je, tunafanya wajibu wetu sawa sawa? Ndio maana anasema dua zifanyike kwa ajili ya watu wote. Wote wanamhitaji Mungu, wote wanahitaji maombi, wote wanahitaji kutajwa mbele za Bwana. Na sisi tunapoenda kuanza maombi yetu, tutawataja watu, tutaombea nchi yetu, tutaombea taifa letu, na viongozi ama serikali tutaitaja mbele za Bwana, na viongozi wa kanisa. Hawa ni wakuu ambao pia wanapaswa tu waombee. Sasa wana neno la Mungu katika Timotheo wa kwanza. Na kwa jinsi hiyo tunapoanza maombi haya, namshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mungu aliye mwaminifu anayetupa neno la uzima ili tudumu katika uzima huo. Ninakumshukuru kwa neno hili ambalo ametupa na kutuongoza katika maombi haya. Nikuombe ungane nami sasa katika maombi ambayo naendelea sasa kumshukuru Mungu katika hii Morning Glory. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika wewe ni Mungu uliye mwaminifu, Mungu unayetuwazia mema, na siku zote unatuwazia mema, na hata leo tena umetuwazia mema. Tazama Bwana, taifa langu la Tanzania, Watanzania na watu wote waishio Tanzania, na wakabidhi mikononi mwako, kwamba Mungu, watu wako wanayo mahitaji, wana mambo mbalimbali ambayo yanawakabili, na siku ya leo wengine wameianza, wameimaliza siku ya jana, wameamka katika hali za tofauti tofauti, wengine katika hali ya mambo magumu magumu za kukatisha tamaa na mambo kama hayo. Lakini ni nani awasaidie kama si wewe? Neema yako Bwana ikaambatane na kila Mtanzania na kila aliyepo Tanzania, akauone wema wako katika siku ya leo ambayo umeifanya, ambayo ni mpya tena, ambayo Bwana unatuhamasisha kwamba tuweze kukutukuza, kukushukuru wewe katika kuishangilia hiyo siku ambayo umeifanya. Na Mungu wa neema, ninaomba endelea kuhusika na Watanzania maisha yao Bwana. Kutana na maisha ya watu wako, uwatie nguvu, uwasaidie, wawezeshe, wakuone e Bwana siku ya leo tena wakakuone kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana, wasogeza viongozi wa kitaifa, serikali yetu, ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake, na wakabidhi mikononi mwako. Naomba Mungu wasaidie, waongoze, waelekeze katika hekima yako na maarifa na ufahamu utokao kwako, kwa maana kwa akili zao wenyewe ni kweli kwamba hawawezi jambo lolote, maana adui naye ipo kazini kwa ajili ya kuwinda na kutafuta ni wapi aingilie ili alete uharibifu. Lakini Mungu ukiwepo kazini, ukishika usukani, ninaamini kwamba Bwana ukikamata mioyo yao na fahamu zao, utawaelekeza katika yale ambayo unapenda yafanyike. Na kwa jinsi hiyo Bwana, hekima yako na ufahamu na maarifa yako vikawe pamoja nao, ili wakaongoze vyema, tukaione amani, tukaone utulivu katika nchi yetu, tukaone kuheshimiana kuwepo katika taifa letu baina ya watu wa rika mbalimbali. E Bwana, neema yako ikapate kuwa juu yetu wa Tanzania. Tunatamani kukuona Bwana katika maeneo yote Bwana, ukitenda mema, ukituwazia mema, na tukaufurahie wema wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Asante pia kwa ajili ya viongozi wetu wa kanisa, kwamba Mungu tunao maaskofu na maaskofu wakuu, naam, kamati zao. Baba, kipekee nikiomba kwa ajili ya askofu wetu mkuu toka mbali, mchungaji wetu na Dr. Barnabas Mtokambali, kwamba Mungu ninaomba hekima yako na maarifa yako na ufahamu wako viendelee kuwa juu yake kwa wingi, ili katika kutimiza yale malengo, naam, dhima ile aliyonayo juu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwamba Mungu tukaone ufanisi mkubwa katika jina la Yesu. E Bwana, husika na afya zao, husika na mipango yao, husika Bwana na familia zao, husika na ndoa zao na nyumba zao. Bwana ukawatetee, tukaone ufanisi Bwana, kadiri unavyofanikisha katika ngazi za familia yao na maisha ya mtu mmoja mmoja binafsi, ndivyo ambavyo na taasisi pia nayo inaneemeka kwa ajili ya yale mema ambayo Bwana unaanzia ndani yao, maana unapitisha kwao Bwana, ndipo yaenee katika kanisa pia. Asante kwa kuwa Mungu wetu utawatia nguvu wachungaji na kuwawezesha pia kusimama katika zamu zao na kutumika kwa weledi na kwa uaminifu mbele zako Mungu kwa ajili ya utukufu wako. Na ili kazi hii Bwana ikalete matunda, hasa katika nyakati hizi ambazo Bwana tunajiandaa kwa ajili ya unyakuo wakati wowote, kwamba tunaamini kwamba Bwana saa tusiyoidhani huko unyakuo unakuja, nasi tunachotamani ni kuona utayari, ili katika nyakati hizi za matengenezo Bwana kila mmoja aweze kusimama kwenye nafasi yake na kuwa na jukumu la kutengeneza, kuhakikisha maisha yake kwa ajili ya kujiandaa kwa unyakuo. Baba, tusaidie, lisaidie kanisa lako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ya baraka ambayo Mungu umeifanya kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu na Mtanzania huyu na yoyote anaishi katika taifa letu la Tanzania Asante kwa afya, asante kwa amani, asante kwa utulivu, asante kwa furaha yako ambayo Bwana imewahifadhi na kuwatunza watu wako. Ninakushukuru Jehova kwa kuwa Mungu umekuwa mwema, na kwa sababu hiyo Jehova, lakini kupokea kila jambo jema katika maisha yetu siku ya leo, kwamba Mungu yako mema uliotuandalia na unatuwazia mema, na kwa kuwa unatuwazia mema, natamka Bwana na kukiri kupokea kila jema ambalo umetukusudia wa Tanzania. Bwana, neema yako na uwezesho wako vikawe juu ya kila mmoja, ili sote kwa pamoja tukaendelee kukiri na kulitukuza jina lako katika maisha yetu yote, katika shughuli zetu, katika kazi zetu, katika mipango yetu, tukakuone wewe Mungu ukitutia nguvu, ukitusaidia siku kwa siku, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa utukufu, nakiri uzima katika maisha ya watu wengine. Wamekuwa wanasumbuka katika maradhi na magonjwa mbalimbali, lakini wamekuwa wakikiri hayo kwamba mimi ni mgonjwa, kwamba mimi siwezi, mimi sifai, mimi ni wakufa. Wengine wametamka kabisa kwamba mimi ni wakufa, wengine wanajihesabia hata siku. Lakini Bwana, katika jina la Yesu Kristo natamka kinyume cha haya kwa jina la Yesu, kwamba natamka uzima, kwamba watu hawa ni wazima, kwamba mtu huyu ni mzima, msikilizaji huyu na mtazamaji huyu ni mzima kwa jina la Yesu. Yale yote nabatilisha ambayo yanayowaza na kufikiri ya mauti juu yake, nabatilisha, na Roho Mtakatifu ukawape neema ya kukiri tofauti na yale ambayo wanayoyaona. Ni kweli wanaona katika uhalisia huo, lakini Bwana tunao uwezo, maana umesema katika ndimi zetu umeweka kuponya ama kuua, maana tuna uzima umeviweka katika ulimi. Bwana, mpe msikilizaji huyu, mtazamaji huyu uwezo wa kutamka tofauti na kile anachokiona, ili uzima wako ukamtawale, uzima wako ukatawale katika biashara ya mtu huyu ambaye ameona kwamba ni ya kufa, amekata tamaa, anaongea maneno ya kukata tamaa kwamba haoni maendeleo, haoni mafanikio. Mwingine hata ni mkopo ule ambao alikopa, haoni kama kuna marejesho, kuna uwezekano wa kurejesha kumaliza mkopo huo. Hivyo amekuwa katika hali ya kulalamika na kutamka mabaya kwamba yeye ni wakufa. Wengine wamewaza hata kujiua kwa sababu yale wanayopitia. Lakini ni nani awatetee? Nani awasaidie? Wewe ni Bwana, naomba husika nao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukawaguse mioyo yao, wape mitazamo mpya, wape ufahamu mpya wa kutamka kinyume na yale ambayo wanayoyaona, ili wakakuone wewe. Na hii siku Bwana ambayo umeifanya ambayo ni mpya Bwana, ikawe mpya, wakaanze tena kwa upya, wakatamke ushindi ili wakauone ushindi katika maisha yao, iwe ni katika masomo. Wengine wamefika mahali wanachuo, wanafika wamepewa taarifa za kudisko, wamekata tamaa. Wengine Bwana hawaelewi kwamba watafanyaje kupata scholarship na mambo kama hayo, lakini ni nani ambaye atakayewatetea na kuwasaidia kama si wewe? Wape neema ya kutamka mema, wakatamka ushindi, wakauone ushindi daima katika maisha yao, ili Bwana ukayathibitisha hayo kwa kugonga muhuri kupitia yale ambayo wanayotamka. Roho Mtakatifu, endelea kuhusika na watu wako, ili kwamba Bwana wakaone vile unavyoona wewe. Maana wakati sisi tunaona mauti, wewe unaona uzima. Wakati adui anatuwazia mauti, wewe unatuwazia uzima. Maana Yesu, wewe ni mfalme wa uzima, nawe ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Na kuwa adui kazi yake yeye ni kuua, kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Mungu wetu, wewe Yesu Kristo Bwana, ulikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ndio maana nami natamka uzima katika maisha ya msikilizaji huyu, natamka uzima katika maisha ya mtazamaji huyu kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima katika ndoa ile ambayo inalegalega, natamka uzima katika ndoa ile ambayo inakaribia kufa, natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima katika biashara ile, natamka uzima katika masomo yale ambayo hayakueleweka, hayaeleweki kwamba mwisho wake na mwanzo wake ni namna gani, kuchanganyikiwa hali hizo, natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka uzima kwa mtoto yule Bwana. Mungu wa utukufu, mfalme wa uweza, ni kweli maradhi haya, magonjwa hayo yamethibitika, lakini Bwana bado uzima ungaliko, maana wewe ni mfalme wa uzima. Achilia uzima wako, maana uzima ni fungu ambalo Bwana umeachilia wote wakupendao na wakuaminio. Na mtazamaji huyu Bwana akapokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa uweza, Mungu uliye mwaminifu, wewe uliyetubariki katika baraka zote za rohoni Bwana, katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Sasa na Efeso 1 mstari ule wa 3, Bwana umesema umetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Nasi tunapokea baraka, wala si laana.
Maana adui anajua kabisa kwamba umekwisha tubariki, lakini anaachilia laana. Ndio maana anaachilia maradhi, anaachilia masumbufu, anaachilia migongano, anaachilia migogoro katika ndoa, kwa sababu anajua ipo baraka yako katika ndoa, naye ameachilia migogoro na masumbufu katika ndoa ile ili kwamba baraka zako zisiwepo ama watu wasizione baraka. Ndio maana wameona masumbufu, wengine wanaona talaka, wengine wanaona kutengana, wanaona kuachana. Bwana, naomba baraka yako ikathibitike katika ndoa ile katika jina la Yesu Kristo. Baraka yako ikathibitike kwa mwanaume yule, kwa mwanamke yule, kwa binti yule, kwa kijana yule, zikathibitike baraka zako, na wala sione laana, kama ambavyo ndio anatamani kwamba tuone laana laana tu katika maisha yetu. Ndio maana watu wamekuwa katika hali za kuchanganyikiwa, wakitafuta kuvunja laana huku na kule, lakini Bwana peke yako wewe ni mfalme wa uzima na baraka ni ya kwako, maana umekwisha tubariki katika ulimwengu wa roho, katika baraka zote za rohoni. Maana hakika ninaamini katika matukio yetu ya mwilini yameanzia rohoni, kwa kuwa vitu vyote vimeanzia rohoni. Ndio maana uthibitisho wa yale ambayo tunayoyaona na tunayoyaishi yameanzia rohoni, na kwa kuwa laana tumetamka na kujiumbia katika maisha yetu, basi zimethibitika zikiambatana nasi, kwa sababu ndiyo tumekuwa tukiyatamka. Lakini Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo kwamba ukafanye jambo jipya tena siku ya leo katika mawazo ya mtu huyu, katika ufahamu wake, ili akataje, akatamke yaliyo mema tofauti na anayoyaona, ili akatamke uzima tofauti na mauti anayoiona, akatamke baraka tofauti na laana anazoziona, akakiri kubarikiwa. Nakiri baraka juu ya mtazamaji huyu, nakiri baraka juu ya msikilizaji huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nakiri baraka katika ndoa ile, nakiri baraka katika biashara ile, nakiri baraka katika uchumi ule, nakiri baraka e Bwana katika masomo yale, mwanafunzi yule, mwanachuo yule, e Bwana, nakiri baraka katika masomo yake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo siku iliyo mpya iliyojaa baraka za Bwana, maana Bwana amekwisha tubariki. Pokea hiyo package ya baraka kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Baba, ninakushukuru kwa huruma na rehema zako juu ya watu wako, juu ya watu wako wa Tanzania na yoyote Bwana ambaye anatufuatilia katika kipindi hiki. Neema yako ikabarikiwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, inawezekana kabisa mtazamaji huyu na msikilizaji huyu wangu anapitia katika hali ngumu, masumbufu ya rohoni na ya mwilini. Bwana, yakiwemo maradhi na magonjwa ambayo yamemkabili. Wengine wapo hospitalini wamelazwa, yuko pale kwenye kitanda cha ugonjwa. Bwana, wengine wakikata tamaa kabisa, wanasubiri kufa kwao tu. Lakini ni nani awatetee watu hawa? Ni nani awape matumaini? Kwa kuwa Mungu unayetoa siku mpya, unatoa na matumaini mapya. Unatupa tena imani kwamba Bwana, kwa kuwa umetupa kufika leo, Mungu unalo jambo jema juu ya mtu huyu, unalo jambo jema juu ya huyu mgonjwa ambaye aliyekata tamaa kabisa, akaona kwamba hawezi kuinuka. Nami Bwana, wakati wanaponifuatilia, kwa jina la Yesu Kristo, natamka kinyume na kile anachowaza, natamka kinyume na kile anachofikiri, natamka kinyume na kile ambacho anachoona katika uhalisia kwamba yeye ni wakufa. Madaktari wamepita, wamemwambia siku zako zimehesabika. E Bwana, fanya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima, uzima wa Bwana, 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 uzima wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa Mungu wetu wewe ni wa uzima, na Kristo Bwana ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Nami natamka uzima kwa mgonjwa huyo aliyekata tamaa katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Naam, na ujasiri Bwana katika neno lako kwamba kwa kupigwa kwako Yesu tuliponywa, na mgonjwa huyu, mwanaume huyu, mwanamke huyu aliponywa, e Bwana, kwa kupigwa kwako. Na kwa jinsi hiyo uzima ni haki yake, uzima ni haki yake. Haijalishi ni aina gani ya maradhi, haijalishi ni aina gani ya magonjwa ambayo anayopitia, lakini uzima wako Bwana ukawe pamoja naye. Naam, siku ya leo akatamke, akawe na ushuhuda wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo kwamba amepokea uzima, akawe na ukiri mpya. Amezoea kukiri kufa kufa, leo akakiri kuishi, akakiri uzima. Maana Bwana angalikuwa ni wakufa, basi leo hii asingefika, lakini kwa kuwa ameifika siku, ameifikia siku hii uliyoifanya wewe, mpe kuishangilia. E Bwana, mpe kuifurahia katika jina la Yesu. Furaha yako Bwana ikawe nguvu ya mtu huyu, furaha yako Bwana iwe nguvu ya mwanamume huyu, furaha yako Bwana iwe nguvu ya mwanamke huyu, furaha yako Bwana iwe nguvu ya binti na kijana huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba, utukuzwe wewe Mungu, ushukuriwe Bwana. Wewe ni Mungu utuwaziaye mema, siku zote unatuwazia mema. Bwana wa uweza, thibitisha mema yako, thibitisha uweza wako Katika maisha ya mtazamaji huyu. Bwana, uweza wako ukathibitike, naye akawe na ushuhuda katika kinywa chake, akatamke mambo ya uweza wako, akatamke kuhusu nguvu zako, akatamke kuhusu utendaji wako, kwa kuwa Bwana ndivyo ulivyo wewe, ndivyo ulivyo Jehova, ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana, kwamba huyu mtu sasa yuko huru mbali na masumbufu haya, maana wewe Bwana ndio mwenye kutuweka huru mbali na maradhi na magonjwa na masumbufu yote ambayo adui anatutwisha, ili mizigo tusumbuke nayo. Lakini wewe uliyesema tutue mizigo kwako, mwenye kutupumzisha ni wewe. Naam, wewe uliye mtoa uzima Bwana, ninakusihi pumziko lako kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anayetabika na mizigo. Bwana, mizigo ya namna ya maradhi na magonjwa na masumbufu ya kila namna, wengine ni mizigo ya dhambi za kila namna, wakiteswa na kupigizwa huku na huko. Bwana, wanatamani kuacha dhambi. Hivi huyu amekuwa katika hali ya kusumbuka katika eneo la ulevi, anatamani kuacha lakini hawezi, kwa sababu kwa nguvu zake mwenyewe hawezi. Bwana, umsaidie, mpe kuanza hii siku tena. Yule aliyetamani kuacha kila leo, anapotamani kwamba leo ikifika nitaacha, lakini anajikuta bado ameendelea katika uharibifu ule, katika dhambi ile, anatamani kuacha. Mungu, tenda jambo jipya kwake siku ya leo, ili ikawe halisi, akatamke kuacha na akaache, na shetani asiendelee kumtumikisha tena na kumfanya kuwa chombo chake cha uharibifu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na achilia uzima katika roho ile, na achilia uzima katika nafsi ile, na achilia uzima katika mwili ule, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tazama kwa mwingine ambaye mgonjwa, mahospitali zote zimemkataa, madaktari wameandika ripoti mbalimbali kuhusu yeye, wengine wakiambiwa warudi kwenda kujitazamia kwamba ni wakufa tu, anajielewa kwamba yeye ni wakufa, lakini wewe ni Mungu wa uzima. Naomba ingilia kati mazingira kama haya, ingilia kati Bwana, sema naye mgonjwa huyu, ongea naye Bwana pale alipo, mpe mtazamo mpya, mpe kuona upya kama unavyoona wewe. Maana angekuwa ni wa kuondoka, alipewa ripoti tangu jana na juzi, asingekuwepo leo, lakini kwa kuwa ameianza siku, Bwana, mpe matumaini mapya tena katika jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu unapotupa siku, unatupa siku kwa maana ya kutupa matumaini tena ya kuendelea kuishi, ya kuendelea kuona wema wako na kuziona fadhili zako. Nami natangaza kwa neno la Bwana kwamba mama huyu, baba huyu, kijana huyu, mtoto huyu hatakufa bali ataishi asimulie matendo yako makuu, kwa kuwa Mungu uliyempa siku nyingine njema ni ili akasimulie matendo yako. E Bwana, mpe kutamka kusimulia matendo yako makuu kama ambavyo Mungu unavyotuwazia, akaona unavyowaza wewe. Naam, tukaendelee kushangilia, tukaendelee kusherekea, tukafurahie uzima, ushindi unaotupa siku kwa siku katika maisha yetu. Sifa zina wewe Bwana, na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakusihi kwa ajili ya kila ambaye Bwana anafuatilia maombi haya, Mungu fanyie jambo jipya katika maisha yake siku ya leo, kwamba ikawe ni siku nyingine, ni siku nyingine tofauti na jana ilipita na mambo yake. Leo anapoianza akafeel kabisa kwamba hii ni nyingine, kwamba umefanya jambo jipya ndani yake, umeumba jambo jipya, kwa kuwa Bwana wewe ndio utakayemsaidia kwa hekima ya Roho yako Mtakatifu, kwamba maneno yake yakabadilike, kwamba ukiri wake ukabadilike, kwamba matamko yake yakabadilike, kwamba anatamka nini, anakiri nini, akakiri uzima, akakiri amani, akakiri utulivu, iwe ni katika ndoa, masumbufu, maonevu, naam, ambayo yoyote yaliyotokea yasiyoleta furaha, yanaondoa furaha. Kuna mambo mengi yameondoa furaha katika maisha ya watu, katika ndoa za watu, katika nyumba za watu. Yale yote ambayo yanaondoa furaha, Bwana, naomba Mungu kampe mtazamaji na msikilizaji huyu kutamka kinyume chake, kutamka ushindi katika hali ya kushindwa anayoiona na anayopitia, mpe kutamka ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili kwamba Bwana katika siku hii uliyomkirimia akafurahie, akakushangilie, akakutukuze wewe, maana ndivyo ulivyo Bwana. Wewe ndio unayefanya nyakati na majira, ndio unayeamuru siku zikawepo, maana Jehova zi mikononi mwako. Sisi hatuna mamlaka, hatujui ni siku zipi zimesalia mbele yetu, lakini wewe unayetupa siku kwa siku Bwana kuiona siku na kuianza tena, niwe Mungu ambaye tunayeamini katika uweza wako. Na kwa kuwa Mungu unatuwazia yaliyo mema daima, naomba tupe na sisi kuwaza kama unavyowaza wewe, ili tukauone wema wako Bwana na kuexperience wema wako katika maisha yetu, katika kila hatua, katika kila hali, katika kila jambo, pasipo kujali ni mazingira namna gani ambayo tunayopitia. Baba mwema, ninakushukuru. Tazama Bwana, kwa ndoa yule ambaye anapita katika hali ya mambo magumu, wengine wamefika katika hali ya kudai hata talaka, lakini Mungu wewe umesema katika neno lako kwamba wanachukia kuachana. Watu hawa ambao Bwana Wamefikia katika hali hii ya kutaka kuachana, wengine wamekwisha achana. Lakini Bwana unayechukia kuachana, wewe ndiwe Mungu ambaye umelisema neno lako. Na katika nyakati hizi Bwana, mambo haya yamekuwa ni mengi. Naam, tuhuma hizi, dhana hizi, masumbufu haya yameonekana yakielemea, hata watu wamekosa Bwana msaada. Mashauri ya hapa na pale kuhusu suluhu za ndoa zimekuwa ni shida, changamoto kubwa zimeendelea. Lakini Mungu peke yako ndiye mwenye suluhu, kwa kuwa ndio ulianzisha taasisi hii ya ndoa, kwamba mwanamume huyu na mke huyu na mwanamke huyu waweze kuishi kwa pamoja. Lakini kwa kuwa adui anajua lengo lako ni umoja na kuwatengeneza wanadamu ili waishi katika kukuishia na kutukuza wewe, adui anaingilia, ameingilia taasisi ya ndoa ili kuleta vurugu, ili kuleta uharibifu, ili kuleta matengano, watu hawa waweze kutengana. Maana anajua anapowagawa ameigawa familia, anapoigawa familia ameleta mgogoro, na mgogoro huu utakuwa sababu ya watu kuto kutengeneza viroho vyao, wakiishi katika mambo ya uharibifu, na siku ya mwisho wakaikose kuiona mbingu. E Bwana, nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, ingilia kati katika ndoa ile ambayo imelegalega, kwamba ipo karibu kuvunjika. Bwana, ingilia kati ili ukairejeze tena kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji huyu ambaye Bwana anapita katika changamoto hiyo ndoa, Bwana rejesha tena, rejesha mahusiano yale, imarisha tena, maana katika hiyo taasisi ndio ibada na madhabahu ambayo umetupa Bwana za kuanzia. Maana madhabahu nzuri ni zile za nyumbani, za ndani ya familia, na zinapokuwa na migogoro. Ndio maana tunakuja katika madhabahu za makutaniko yetu, tunakuta hakuna uwepo wako, hatufili uwepo wako, ni kwa sababu mambo kule nyumbani hayako sawasawa. Lakini Bwana nakusiingilia kati kwa jina la Yesu Kristo, ili Bwana baraka yako ikaambatane na ndoa za watu wako kama ulivyozikusudia. Katika jina la Yesu ninakataa mipango hiyo ya adui shetani ya kuvuruga ndoa na kuvunja nyumba za watu ili kuwaingiza jehanamu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe adui, wewe unayekamata mazingira haya ya ndoa, wewe unayeleta migogoro hiyo na kuamuru, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia ndoa ya mama huyu, achia ndoa ya baba huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka amani, natamka baraka, natamka furaha, natamka kuelewana, natamka kuchukuliana, natamka kusameheana, ili kwamba Bwana watu hawa wakaijenge paradiso uliyoikusudia katika ndoa za watu wako. Baba, ninakushukuru kwa maana katika ndoa hizi zitakuwa sosi nzuri, zitakuwa chanzo kizuri cha amani na utulivu na upendano na umoja na mshikamano katika kanisa lako, ili tunapokuja kwa pamoja Bwana tukikutukuza wewe, nawe Mungu ukafurahie kuwa pamoja nasi na tukauone uwepo wako Mungu katika makusanyiko yetu. Baba, asante kwa kuwa Mungu, siku hii itakuwa mpya katika ndoa hii yenye migogoro, siku hii itakuwa mpya tena katika nyumba hii ambayo haina amani, kwamba amani yako itatawala, furaha yako itatawala, kwamba utulivu utatawala katika jina la Yesu. Wewe uliye mfalme wa amani, Bwana, achilia amani yako, achilia amani yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, utukuzwe na usifiwe, maana wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu, tazama, yupo ndugu huyu, yuko mzazi huyu ambaye anapita katika changamoto ya malezi, kwamba analalamika watoto wake wamekuwa watukutu, watoto wake hawaambiliki, sio shuleni, sio nyumbani, sio kanisani, sio wapi. Lakini ni nani Bwana aingilie kati na kumtetea tu huyu anapita katika changamoto ya namna hii ya malezi Bwana? Maana uharibifu tunauona namna ambavyo ulivyo mkubwa katika malezi kwa watoto wetu katika nyakati hizi, kwamba wamekuwa katika hali ya kupumbazwa, ya kuburuzwa, ya kutumikishwa na yule mwovu kwa kukamata fahamu na akili zao kupitia uongo wa utandawazi. Lakini Bwana, wewe bado ungaliko ukitenda kazi, maana umethibitisha katika neno lako kwamba katika nyakati za mwisho maarifa kuongezeka, na ndicho tunachokiona sasa. Na katika maarifa hayo tumeona uharibifu mkubwa wa kimaadili na mmomonyoko wa kimaadili ukiendelea katika ngazi za familia zetu na nyumba zetu na kitaifa. Lakini Bwana, ni nani aponyaye? Nani arekebishaye? Ila ni wewe Bwana. Nakusihi kwa jina la Yesu Kristo kwamba ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, kwamba kwa habari ya mama huyu ambaye analalamika kwa habari ya malezi haya, kwa habari ya nidhamu, tabia za watoto wake kubadilika Na Bwana amejitahidi katika mazingira ya kila namna, lakini imeshindikana. Bwana, ni kwamba adui hakumzalia huyu mama, huyu baba mtoto huyu, na kwa jinsi hiyo, kwa kuwa ni wewe Bwana ambao tupaye uzao wa tumbo ambao ni urithi wako na thawabu kwetu, Bwana ninaomba ukahusike nao, ukashughulike nao, na zaidi sana ukahusike na vinywa vya wazazi hawa, ili wakanene matamko yaliyo mema, wakatamke mema juu ya watoto hawa, pamoja na uhalisia wa yale wanayoyaona, wakaendelee kukiri wema wako, kwamba hawa sio watukutu, kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, kwamba hawa ni watu wa Mungu, kwamba hawa ni wema, sio wa kuharibika, sio wa kupotea. Na ndipo Bwana tukauone wema wako, maana yale tunayoyakiri Jehova umesema ndiyo tutakayopokea. Na kwa kuwa Bwana umesema katika uwezo wa ulimi, tunavyoyatamka yale ndio tutashibishwa. Yale ambayo tunataka katika maisha yetu tuyaone, ndio tunayoyaona yakitendeka katika kutamka kwetu. Hivyo badili sasa Bwana fikra za mtu huyu, fikra za mwanamume huyu, fikra za mwanamke huyu, fikra za binti huyu, fikra za kijana huyu. Yeyote aliona kwamba kuchanganyikiwa, aliona kupoteza matumaini, aliona kwamba hawezi kabisa, aliona kwamba hafai yeye kuwepo duniani, lakini Bwana badilisha mawazo yake na mtazamo huu, ili akaone kwamba inawezekana, akaone kwamba inawezekana, akaone kwamba inawezekana. Yule anaona kwamba yeye ni wakufa sio wa kuishi, akaone kwamba kuna maisha tena. Siku ya leo Bwana fanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Fanya jambo jipya na kusii, Mungu wa uweza, Mungu uliye mwaminifu. Baba, wewe uliyejaa neema, ni wewe Mungu ambaye unahusika sana na mambo yetu, unahusika sana na maisha yetu. Naomba Jehova ukahusike na maisha haya, ili kwamba Bwana watu wako wakapate neema na furaha katika maisha yao. Kila inapoanza siku Bwana, tuwe na sababu ya kusema asante, tuwe na sababu ya kukutukuza wewe. Dhana zile, mawazo yale ya kukata tamaa, mawazo yale ya kunungunika kwamba imekuwaje, kwamba ilikuwaje jana, kwamba sijalala, kwamba ninaumwa, ni wakufa. Bwana, mawazo yao yakabadilike. Tunapoianza siku Bwana, tukaanze kwa ushindi, tukakiri ushindi, tukakiri kwamba Mungu ukiweko upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Nawe Mungu uliye ndani yetu, wewe ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Inawezekana kabisa. Huyu ni mwamini anayekukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado amekuwa katika hali ya kukata tamaa. Naomba Bwana kutana naye, tie nguvu Bwana, geuza ufahamu wake, geuza mtazamo wake, geuza mawazo yake, ili akakuone kwa upya tena, akakuone kwa namna ya tofauti, sawa sawa na neno lako, ili kwamba Mungu tukaone ushindi. Maana tunayokuamini wakuchao Bwana, umewaahidia ushindi na umewaandalia ushindi, na kila siku Bwana inapoitwa leo, wewe unatuwazia mema na ushindi katika maisha yetu, kwamba adui hawezi kutushinda. Lakini tofauti yake ni kwamba adui ameingiza katika mentality zetu, katika mawazo yetu, katika fikra zetu, dhana za kuona tofauti, za kuona negative katika maisha. Ndio maana tumekuwa tukiexperience hayo, tukiyapitia hayo, kwa sababu tumekuwa tukiyaona na kuyakiri hayo. Naomba badili mtazamo wa msikilizaji huyu, badili mtazamo mtazamaji huyu, ili kwamba Bwana akakuone kwa upya, akakutafakari wewe kwa upya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba uliyejaa neema, Baba uliyejaa rehema, wewe ni Mungu ambaye unapenda taifa letu. Wewe ni Mungu ambaye unapenda Watanzania. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda sote ambao tumeiona siku. Ninaamini kabisa watu wako ambao umewapa kuona siku ya leo, una makusudi na maisha yao, na kwa kuwa una makusudi na maisha yao, shughulika nao Bwana, husika nao, husika na shughuli zao, mipango yao, kazi zao, ajira zao, kwamba wanapotoka Bwana kuendea majukumu yao ya siku, wakakuone wewe, wakakuone wewe kwa upya Bwana. Hata kama jana walihesabu hasara, walihesabu kutokufanikiwa, mambo hayakwenda walivyokuwa wakitaka, naomba hii leo ikawe mpya Bwana, wanapoendea katika ofisi zao, wanapoendea katika mashamba yao, wanapoendea katika majukumu mbalimbali walionayo kwa siku ya leo waliojipangia, e Bwana Mungu, wakakuone kwa upya, ukawatokezee msaada, kila mmoja katika kazi yake, katika shughuli yake, iwe ni mwanafunzi katika masomo yake, Bwana ukamtokezee msaada katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ikawe ni ya kushangiliwa, ikawe ni ya kufurahiwa na kila mmoja ambaye Bwana sikiliza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaombe jambo jipya, Bwana ukaombe jambo jipya, Bwana ukaombe jambo jipya katika moyo wa mama huyu, katika moyo wa baba huyu, katika moyo wa kijana huyu, katika moyo wa binti huyu. Bwana ukaombe jambo jipya na kusii Mungu wa uweza, Mungu mwenye nguvu. Asante Jehova kwa ajili ya Zoe TV. Bwana, uzima tele kwa wote. Ni hakika kwamba inaeneza uzima tele kwa wote, maana ya Watanzania na kokote ulimwenguni ambako Bwana wanaotufuatilia. Bwana, watazamaji hawa wanatufuatilia katika maeneo mbalimbali, achilia uzima wako Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu uliyekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Uzima wako Bwana ukaambatane na kila msikilizaji na mtazamaji wa Zoe TV popote alipo ulimwenguni, akauone wema wako Bwana katika siku iliyoanza mpya ya leo. E Bwana, wema wako ukaambatane na kila mmoja mmoja, maisha yao yakabadilike tena, na wale ambao umewakusudia uliwavuta katika ufalme wako siku ya leo, wokovu kisiwepo kizuizi cha namna yoyote, bali wakaujie uzima, wakaujie ufalme wako, ili Mungu wa wokovu unayeokoa ukaendelea kuthibitisha kwamba Bwana wewe ni Mwokozi, kwa maana hata sasa unaokoa na wokovu wako tumeendelea kuthibitisha siku kwa siku. Mama yule ambaye Bwana umemwandaa, baba yule, binti yule, kijana yule, mawazo ya adui shetani na uongo wowote ambao unapita katika fahamu na akili zao kwamba haiwezekani, Bwana ikawezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya crew nzima ya Zoe TV katika siku ya leo tena, naomba ikawe ya baraka kwa kila mmoja mmoja katika nafasi zao, majukumu yao na kazi zao. Mungu wakakuone kwa upya, wakawaze kwa upya, wakanene kwa upya, wakatende kwa upya, na utukufu wako ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Na ibariki bodi ya Zoe TV kwamba Bwana ukahusike nao ukiwabariki. Hekima yako, maarifa na ufahamu kutoka kwako viwe pamoja nao. Kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, Baba ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki, na Mungu akufanyie jambo jipya siku ya leo, ikawe ni mpya tena, na ukiri wako wa siku ya leo, kiri ushindi, kiri uzima, kiri afya na amani katika maisha yako. Amen.